Watu saba ambao ni watumishi wa serikali ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, idara ya afya na elimu, wamefariki dunia kwa ajali baada ya gari waliokuwa wamepanda kugongana na gari lingine aina ya Toyota Prado katika eneo la Pori namba 1 kata ya Partimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara. Katika ajali hiyo, watu wengine watano wamejeruhiwa na wamehamishiwa kwenda hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu zaidi. Mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga akiwa hospitali ya Kiteto amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo. Batenga amesema ajali hiyo imehusisha gari la wagonjwa ambulance ya kituo cha afya Sunya lililokuwa limeleta mgonjwa hospitali ya wilaya ya Kiteto kwa ajili ya matibabu, na wakati likirudi likiwa limebeba watumishi kurejea eneo la kazi Sunya, liligongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Toyota Prado likitokea barabara ya Kilindi Tanga kuelekea Kiteto. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Kiteto Pasco Mbota amesema amepokea miili ya watu wawili waliopoteza maisha na majeruhi 11. Kati ya majeruhi hao wanne wamefariki katika harakati za kuwaokoa, watano wamesafirishwa kwenda hospitali ya Dodoma kwa matibabu na wawili wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Kiteto. Aidha, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara RPC George Katabazi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, akisema majina ya waliopoteza maisha na waliopelekwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma pamoja na wanaoendelea na matibabu katika hospitali ya Kiteto yatatolewa hii leo.
Majeruhi tunashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio.
Na jana usiku make tokea very late. Lakini usiku huo huo tuliwaondoa wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba hali zao sio nzuri sana. Tuliwasafirisha kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa wagonjwa.
Ndio.
Majeruhi watano. Lakini baadaye tena tukaongezea mmoja tukawasafirisha majeruhi sita.
Okay.
Wako Benjamin Mkapa na hapa hospitalini.
Yeah.
Kwa maana hospitali ya wilaya tulibakiza wawili ambao ilionekana kwa mujibu wa madaktari wanaweza wakawamudu.
Ndio.
Jumla waliofariki ni saba. Mmoja tu ndo amefariki wakati tumeshamrifaa kwenda Benjamin Mkapa huko. Barabara zetu sisi huku ni vumbi, sio lami. Zote ni vumbi. Ila tunashukuru tu kwamba tuko kwenye mpango wa kupatiwa lami. Ndio tenda zinatangazwa na nani wanafungua nafikiri mwezi ujao, lakini so far barabara zetu ni vumbi. Sasa kiangazi huko ni kikali sana, kwa maana vumbi ni kali pia. Sasa huyu dereva wa ambulance alikuwa anatokea mjini Kibaya, kwa maana hapa Kiteto mjini, akirudi kwenye kituo cha Sunya pamoja na watumishi wa kituo hicho cha Sunya. Kutoka hapa mjini kwenda kituo cha Sunya ni kama kilomita zaidi ya 120. Sasa walipofika pori namba 1, yeye alikuwa anapishana na basi kama kawaida ya magari yanayopishana barabarani. Sasa nyuma ndo kulikuwa na Prado nyuma ya basi. Yule wa Prado ndo hakuteki precaution kuhakikisha kwamba huko anakokwenda kuovertake hilo basi mbele kukoje. Huyo anapishana na basi, lakini kuna mwingine tena ana overtake katikati ya vumbi. Basi inatimua vumbi kubwa sana, ndio ikatokea head on collision.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.